Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Katika masika yetu haya alikuwa na mvua kubwa, ikabidi barabara letu limeporomoka hapa likaenda. Sasa na sisi hapa kijijini kwetu ng'ambo hapo kuna wanafunzi kidogo kama mnaoona wale walirudi nyumbani, hawakwenda shuleni, wanasomea huku Manda.
Shule hii kijiji hiki hakina shule.
Kina shule ila iko mbali kidogo. Sasa tuna changamoto ya shule, tukawa tunawapeleka wengine hapa. Sasa wakarudi watoto wetu, baba huko maji mengi, barabara limekatika. Kumbe hivyo tukaja kuona tukakuta na mtoto na mtu mmoja kidogo mepipiki yamempeleka kidogo, tukaja kumkomboa pale, tukamvuzisha akaenda. Tukasema sasa hapa tutafanyaje? Tufanye mpango mmoja, tuweke kadaraja, angalau tutakuwa tumefanya huduma na sisi kwa watoto wetu wao wanaenda, na sisi tutakuwa tunapata ka changamoto kidogo angalau. Basi ndio tukafanya mchakato tukatengeneza hili mkubwa.
Kwa mtu kawaida kuvuka ndo na pikipiki,
200, pikipiki 500, baskeli 200,
baiskeli na
watoto wanapita bure.
watoto bure.
Yaani kiwango tunaweza kusema kwa kifupi, mtu ambaye hajafikia umri wa kutafuta hela anapita bure, changia naye angalau.
Kwa na mimi hapa nikipita bure au
Wewe si mheshimiwa, waheshimiwa wote. Waheshimiwa wote wanapita fursa bure.
Fursa bure, sio kwamba na sisi tunatakiwa tuchangie hapa.
Yaani hapana, tunaanzia ngazi yote kuanzia kitongoji wa kijiji nani, wote wanapita bure. Hii daraja tunaweza tukasema lilibomoka barabara hii mwezi wa kwanza.
Hichi mwezi wa kwanza.
Mwezi wa pili ndio tukafanya mchakato wa kutengeneza, tukatengeneza hapa mwezi wa tatu. Kawa kapo kama sasa hivi.
Muda mrefu.
Imekuwa kwa muda kidogo.
Na nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye alipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba tunafika na kukagua. Hii ni njia muhimu sana, inaunganisha kati ya wilaya moja na wilaya nyingine. Sasa ni aibu kwetu sisi kama viongozi, barabara daraja kama hili zaidi ya miezi 6 sasa hivi, tunakwenda mwezi wa 8 wa 7 tangu Januari mpaka sasa hivi, madaraja madogo kama haya yamekata mawasiliano, na karibu tunakwenda katika msimu wa mvua mwingine. Kwa hiyo ni mwagize tu meneja wa TARURA hapa kuhakikisha kipaumbele namba 1, na hata mnapokwenda kwenye kikao chenu cha tenda bodi kesho kutwa, kuhakikisha barabara hii, cha kwanza lazima mwanze kujenga ili daraja mapema kabla msimu ya mvua haujaisha. Na kiukweli kama hii itakuwa haijakamilika, Mheshimiwa mbunge yupo atanipa hizi taarifa. Kwa kweli tutashindwa kuelewana kwenye hilo jambo. Kama kuna mahali mnakwama niambieni mimi, nitamwambia hata mtendaji mkuu wa TARURA anaweza kuja kufika mwenyewe kufanya hii kazi. Lakini bahati nzuri kwa sababu ipo kwenye mpango, tunataka lifanyike kwa wakati. Na mkishamaliza mimi nitaiomba hiyo taarifa uniletee, mpige na picha kabisa tuone kabisa hapa watu wanafanyeje, wanapita. Kwa sababu haitawezekana tukiendelea kuiacha hivi, manake tunamwangusha Mheshimiwa Rais, tunaiangusha ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeapa kuilinda na kuitetea na kuitekeleza. Sasa lazima itekelezeke kwa vitendo. Sababu karne ya 21 watu hawawezi kuwa wanapita kwenye miti mpaka sasa hivi. Mimi hii kwa kweli sikubaliana nayo.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, Lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.